Yeyote unayenisikiliza hata sasa, kuanzia leo unaweza ukaamua, mimi nimeamua kuwa bora, vyote kiroho na kimwili. Kuwa bora maana yake ni kuzidi kiwango cha uzuri. Kuna vitu vizuri, lakini kuna vizuri zaidi, lakini kuna bora kuliko vile vizuri zaidi. Bora maana yake kimezidi kiwango cha uzuri kwa kawaida. Kuna waimbaji wengi, lakini kuna waimbaji bora. Si kila mwimbaji ni mwimbaji bora, na ambao hata wakiimba hata mzimu haushtuki, nao ni waimbaji, na ambao wakiimba zile sifa hata mbinguni hazifiki. Unajua kwa nini? Kwa sababu ni kelele, kwa sababu wana michanganyo. Kwa hiyo wanachokifanya ni kwa mbele za Bwana ni nini? Kelele. Kwetu sisi wachungaji, sisi tuna kipimo, nisiache kujihubiria mwenyewe. Sio wachungaji wote ni wachungaji bora. Wengine wamekuja kuchunga, watafute hela, nataka sadaka yako, hana shida na roho yako, kufuga midhambi hakuonyi, hana shida na wewe, shakuuzia maji wala na keki, mwambia mambo yameisha, hana habari na msamaha wa dhambi. Pale msalabani Yesu hakuanza kuhangaika na magonjwa kwanza, alianza kuhangaika na roho zetu kwanza, akatupatanisha na Mungu. Ndio jambo kubwa alilifanya. Bili yoyote au mchungaji au mtume au nabii asiyehangaika na wewe kupatana na Mungu sio mtumishi wa Mungu bora. Kuna wafanyakazi wengi unapofanya kazi, kuna wafanyabiashara wengi unapofanyia biashara, kuna wananchi wengi wa Tanzania, lakini kuna wananchi bora na wengine ni bora wasingekuweko. Kuweko kwao ni taabu zaidi kuliko, kwa lugha nyingine, wasingekuweko tungekuwa na nafuu kubwa, lakini sio wewe, katika jina la Yesu.